Barbara Gonzalez pamoja na wenzie ndani ya bodi kuna shida, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaona kabisa havitekelezwi kwa wakati. Unaona kuna matakwa ambayo ya klabu hayatekelezwi kwa wakati. Mojawapo tulikuwa na tunahitaji kocha wa fitness, haikutekelezwa kwa wakati, ilichelewa sana. Kocha magolikipa ilichelewa sana, mpaka sasa hivi kocha mkuu Simba haina. Unaelewa, kuna kocha ambaye anakaimu, yani amechukua nafasi ya muda, unaona mpaka dakika hii. Kwa hiyo unaona kuna tatizo liko ndani ya Simba, na ukitaka kujua kuna tatizo, kuna vitu vinaongeleka japo wazungu wanasema ni hearsay, ni vitu vinavyosikilizika tu, havina mantiki, lakini ukivichunguza kiundani vina mantiki, yani vina sababu kwa nini vinaongeleka. Kwamba kuna vitu vilikuwa vinazungumza kabla Barbara hapa kuja kuandika barua yake ya kujitoa. Mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji alikuwa inazungumzwa kwamba zile hisa zake 49 yeye yuko tayari kuziachia, kwamba kuzitangaza na kuziuza, ili atokee mtu ambaye ataweza kuzinunua hizo kula zake, yeye abaki kuwa kama mwanachama wa Simba na mpenzi wa Simba. Kwa hiyo ukiangalia kwa mantiki vitu vilivyokuwa vinaongelewa ndani ya hii wiki, na ukiangalia leo CEO anakuja kutoa barua ya kujiuzuru, kwa hiyo unakuta kuna tatizo lipo ndani ya Simba, na hili tatizo ndani ya Simba lipo ambalo limekwamisha mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, ndani ya miaka 7 Simba haijaingiza wanachama wapya. Unaona, na sisi mashabiki pamoja na wanachama ndio kilio chetu kikubwa. Kwa nini hii ni klabu ya wapenzi, klabu ya wanachama? Kwa nini ndani ya miaka 7 inashindwa kutimiza matakwa ambayo ya kikatiba na utaratibu wa Simba kwamba lazima hii klabu hiyo ina wanachama ambao wanaojisajili wapya. Unaelewa? Lakini unakaa unakuja kuangalia miaka 7 klabu haina hicho kitu. Unaona, haijafanya usajili wa wanachama wapya. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho kipo ambacho ni tatizo. Unaona, na hatukujua hilo tatizo litafanya nini, litaisha lini. Kwa hiyo tupo tunasikiliza, tunayaona yanayotokea na tunanyamaza. Si kazi yetu kunyamaza, kuangalia wao waliokuwa ndani, unaelewa, ambao tumewapa majukumu waje nje watuambie nini kinachoendelea. Kwa sababu mpaka sasa hivi kauli yenyewe kabisa kutoka kwa Simba kwamba kuna nini kinachoendelea bado haijatoka. Endapo kama Barbara kuna tatizo gani, kuna nini, kuna nini, bado haijatoka rasmi.
Maana kwamba klabu ya Simba ina baadhi ya matatizo mengi ambayo inatakiwa tatuliwe. Hapo hapo mtendaji mkuu amejiuzulu. Unahisi kwamba kujiuzulu kwa Barbara kuna kwenda kutatua hayo matatizo ama ni kuongeza matatizo mengine?
Kwa wakati huu ambao tupo nao, tuna vitu vingi ndani ya Simba tunahitaji tuvifanye. Tulikuwa tunamhitaji sana Barbara aje atusaidie hivyo vitu, kwa sababu tuna dirisha dogo linakuja la usajili, kuna usajili, unaelewa. Japo ukiangalia yeye sio mshika fedha wa Simba wala sio nani, yeye ni sio mtendaji mkuu. Kwa hiyo tunapata kigumizi, kwa nini kajiuzulu wakati huu, kuna nini? Kwa mimi naweza nikasema kwa mimi, kwa uelewa wangu naoelewa, kwa sababu kuna vitu ambavyo navielewa vingi ambavyo vingine sitoweza kuviongea hapa. Unaona, ndo ndaonekana kwamba kidogo ndatoka nje ya mipaka yangu. Ni wakati sahihi, ni wakati sahihi wa Barbara kutoka na kujengwa, kukaa pembeni, kuacha klabu ya Simba sawa ifanye maamuzi mengine. Nizungumze kitu kimoja ambacho watu hawajui. Bodi ya wakurugenzi ya Simba, sawa, ambaye bodi ina mchanganyiko upande wa Mohamed na upande wa Simba Sports Club, ndio bodi yenye majukumu ya kukaa na kuchekecha na kusema tunamhitaji CEO gani akae. Lakini ukiangalia CEO Barbara alitokana na bodi ya upande mmoja. Unaelewa? Alitokana na bodi ambayo ipo upande wa Mohamed Dewji. Unaelewa? Kumbuka kwanza Mohamed Dewji ni mwekezaji, sawa? Pia ana bodi yake. Unaelewa? Lakini katika bodi hiyo hiyo akaja akatoka nani? Barbara ambaye amekuja kuwa CEO. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo sisi kama wanachama na wapenzi wa Simba tulikuwa tunasema kwamba haiwezekani, unaelewa? Haiwezekani kwamba mwekezaji amchague mtu mtendaji mkuu, mtendaji mkuu achaguliwe na bodi, bodi yenyewe ikae jitathmini kwamba kama tulivyomleta nani yule Mwafrika Kusini bwana nani Senzo. Unaelewa? Ilikuwa ni sahihi, tunahitaji mtu wa vile awe nomo, asiwe upande huu, asiwe upande huu. Lakini Barbara unamwona kabisa alikuwa upande wa Mo. Unaona? Kwa hiyo ndio maana sisi upande wetu tulikuwa tunalalamika, tunaona kuna vitu haviko sawa. Unaona? Na malalamiko yetu sisi tutayapeleka wapi? Unaona? Kwa hiyo tulikuwa hatuna sehemu ya kupeleka malalamiko yetu. Tukimwambia mwenyekiti wetu wa kuchaguliwa na wanachama, anatuambia kwamba mimi kama mwenyekiti wenu lakini sina hiyo nani, sina uwezo huo. Unaona, mimi nipo pale, kazi yangu ni kufungua mkutano na kufunga mkutano. Unaona? Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo kama wanachama na wapenzi wa Simba vilikuwa vinatuumiza. Unaona, ni vitu ambavyo tulikuwa hatutarajii kuviona ambavyo vinatokea kwa wakati huu. Nasema mimi kama mimi, kwa watu ambao hawajui, ni wakati sahihi zaidi kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, tuchague watu ambao wenye weledi, tuje tuchague mwisho wa siku waje atoke achaguliwe au apatikane CEO ambaye mwenye uweledi zaidi atakuja kukaa pale na atatatua haya matatizo ambayo yaliyokuwepo ndani ya Simba.
Uwepo wa Barbara kwenye klabu ya Simba umetokana na Mo.
Kwa maana kwamba Mo ndiye mtu ambaye amemteua Barbara kuwepo pale. Kuna taarifa ambazo zinasema kwamba muda wowote kuanzia sasa huenda na Mo na yeye atang'atuka kwenye klabu ya Simba. Hii imekaaje?
Swala la Mo kung'atuka ndani ya klabu ya Simba, nafikiri hata viongozi wa Simba imefika wakati sasa hivi waone ni kitu ambacho cha kawaida, wasione ni kitu ambacho nafikiri kuna tatizo ambalo limetokea. Tatizo ambalo liko hivi kwamba kuna maswali mimi naweza nikahoji kama mawili matatu. Nani aliyemshawishi Mo kuja kuwa mwekezaji wa Simba? Ni Mo alishawishi Simba au ni Simba ilimshawishi Mo? Unaelewa? Na kama Simba ilimshawishi Mo, je, kuna baadhi ya matakwa au makubaliano yalikuwa yako sahihi? Unaelewa? Walikubaliana, makubaliano yalikuwa yako sahihi. Je, katika yale makubaliano waliyokubaliana, je, yamefanyika kazi kwa asilimia ngapi? Unaelewa? Yawezekana kwamba Simba ndio walimshawishi Mo kuja kuwa mwekezaji wa Simba, lakini yale matakwa ambayo yaliokuwa wamekubaliana kisheria hayajatimizwa. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu Mo, lakini sisi wenyewe upande wetu sisi Simba tumeyatimiza matakwa ambayo tulikubaliana? Hilo ndo swali mojawapo. Unaelewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanahoji bilioni 20, bilioni 20, bilioni 20. Sisi tuna asilimia 51. Unaelewa? Je, hisa zetu asilimia 51 tumezipeleka pale fungu la hela? Ilipo pale? Tunaangalia hizi bilioni 20 za mtu ambaye mwenye asilimia 49. Je, sisi 51 tumezipeleka, tumeweka pale? Mbona hatujazisikia toka? Unaelewa? Kwamba bwana kuna bilioni kadhaa zimewekwa za upande ambao upande wa hisa, upande wa Simba zimeweka hizi hapa ambao wenye asilimia 51. Hakuna. Kwa hiyo unaona ni Mo ambaye huyu Mo anakuja kukuambia kwamba katika misimu ambaye amekaa ametumia pesa ni over ya ile bilioni 20. Unaelewa? Unajiuliza, hii pesa katukopesha, hii pesa ametugea bure, hii pesa amefanyaje? Kumbuka yule ni mfanya biashara. Hakuna mfanya biashara anahitaji hasara kubwa, damage. Unaelewa? Japo anakuambia anafanya kimapenzi, lakini hawezi kufanya mtu kitu kimapenzi, lazima aangalie kuna uchochoro wa kitu fulani mimi nafaidika nacho. Unaelewa? Kwa hiyo lazima tuangalie, je, Mo huyu aliletwa, yeye alisema kwamba mimi naitaka Simba, au baadhi ya viongozi waliomwambia kwamba na kumshawishi aje Simba, makubaliano waliokubaliana awali, je, hayo yamefanyika kazi kwa asilimia 100? Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia transformation ya Simba haijakamilika. Na kama haijakamilika transformation ya Simba mpaka wakati huu, nani wa kumwangushia jumba bovu? Naelewa? Serikali walishajitoa wakasema sisi upande wetu tumeshamaliza, tumewaachia wenyewe. Unaelewa? Nakumbuka upande wa Mo naye alishazungumza, mimi sina shida. Ili tatizo lipo kwa wao wenyewe Simba. Kwa hiyo tunajiuliza kwetu sisi kuna shida gani? Upande wetu sisi wa Simba kuna shida gani? Unaelewa? Mwanzo tulikuwa tunasema mzee Kilomoni kang'ang'ania hati, mzee wa watu alikaa pembeni na hati kaziachia, na serikali walienda walitengeneza hati mpya ya majengo, ya viwanja, kila kitu. Nini ambacho kinachokuja kujitokeza sasa hivi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naweza nikasema kuna ukilitimba. Kama ni viongozi wa Simba ambao waliamua kufanya kumshawishi Mo na kuwa mwekezaji ndani ya klabu yetu, basi kuna matakwa ya msingi.